Siku hii ambayo ni siku ya kwanza ya mwezi wa Septemba mwaka 2012. Jina langu ni Ann Ngugi.
Naam, ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya popote pale ulipo. Karibu kwenye KTN Leo Jumamosi. Jina langu ni Lulu Hassan.
Naam, na bila shaka Lulu Hassan, katika baadhi ya taarifa ambazo tumeandalia wananchi hii leo ni kuhusiana na kutelekezwa kwa watoto ambao ripoti nyingi zinaelekea kwamba wazazi wengi wanatelekeza watoto wao.
Naam, na vile vile tuko na taarifa kuhusiana na mazishi ya Martin Shikuku ambaye kabla ya kifo chake alisema kwamba mazishi yake pasiwe na masuala ya kisiasa, lakini tunaona kwamba wanasiasa wamekaidi hili.
Naam, kwa hizi na taarifa nyinginezo, hebu sasa tuweze kutupia macho vidokezo vya siku.
Shikuku walikuwa naita sisi backroom boys. Sisi wazee sasa tuende mbele.
Tumemtambua Martin Shikuku kama yule mmoja ambao alipewa kipawa cha kuongea na kuzungumza ambacho hakipatikani kwa kawaida.
Kenya ya muaga Joseph Martin Shikuku huku mirindimo ya kisiasa ikisikika. Hospitali ya Nairobi West kuwaondolea mzigo mkubwa wa Kenya wanaohitaji matibabu ya figo. Wakenya waweka hai matumaini ya kushinda medali kwa kufuzu kwa fainali ya Olimpiki ya walemavu kule London. Naam, karibu kwenye taarifa kuu ambapo Waziri Mkuu Raila Odinga na naibu wake Musalia Mudavadi waliwaongoza jamaa na marafiki na Wakenya kwa jumla kumpa mkono wa buriani mwanaharakati na mtetezi wa wanyonge Joseph Martin Shikuku nyumbani kwake huko Kiminini, Trans Nzoia. Shikuku alimiminiwa sifa kedekede akitajwa kama mzalendo, mkereketwa na mjasiri wa Kenya huru. Na kwa kuwa Shikuku alikuwa mwanasiasa, alizikwa na wanasiasa licha ya wasia wake kuwa mazishi yake yasiwe na siasa. Wanasiasa hawakukosa kusema mawili matatu. Siasa za urathi zilitawala huku mishale hasa ikitupiwa waziri mkuu na naibu wake ambao wapo katika kinyang'anyiro cha kumrithi Rais Mwai Kibaki. Frank Otieno aliyehudhuria mazishi ya mwenda zake Shikuku ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kijijini Kiminini katika kaunti ya Bungoma, watu kutoka matabaka mbalimbali walifika kumuaga mwanasiasa mkongwe Joseph Martin Shikuku. Marehemu Shikuku aliyefahamika nyakati za uhai wake kama mtetezi wa wanyonge, alimiminiwa sifa kochokocho na wazungumzaji waliofika kwenye mazishi yake hii leo Septemba mosi mwaka 2012.
Mi nataka niseme kuwa na mtu kama Martin Shikuku. I don't know when we can have such a man. Na ile kitu Shikuku alinifunza, usiambiwe ati haki yako itatekelezwa. Wewe haki yako lazima upiganie sasa hivi, si kesho.
If we really want to mourn him, then we must protect the spirit and the letter of the new constitution. And we must continue the fight because ukiseleki itarudi pale ilikuwa.
Alikuwa na msimamo kusema, I may not agree with you. I may not like what you say, but if you are right on a certain issue, I will stand with you. Na huo ni msimamo wa heshima ambao ni sisi wote katika Kenya tudumishe na tuwe nao.
Kinyume cha wosia wa marehemu Shikuku kwamba siasa zisiendeshwe katika mazishi yake, siasa za urais kwenye uchaguzi mkuu ujao hazikuepukwa kwenye kinywa cha mbunge wa Ikolomani Boni Khalwale na wafuasi wa Musalia Mudavadi.
Ninyi mnajua ni nani stands for one united country. You know. You know in your hearts of hearts. You know in your hearts of hearts that it is this Raila Amolo Odinga.
Ikiwa Shikuku hakufaulu, ikiwa Wamalwa hakufaulu, safari hii Mheshimiwa Wycliffe Musalia, nakwambia nikiwa nyumbani kwamba I have come to the people of Bungoma.
As a man who stood with them for all these years, telling them that come out as the man you're supposed to be. Lead our people onto the national table of brotherhood.
Kwa sisi nyumba ya Mulembe, kama kuna mmoja wetu ambaye anataka kuwa rais wa Kenya kwa sababu yeye ni Mluhya, hiyo ni ndoto. Lazima utake kuwa rais wa Kenya kwa sababu una uwezo ya kuwa rais wa Kenya, sio kwa sababu we ni Mluhya.
Juzi nimekuwa kule Nyanza kwa Prime Minister, nikiwa kwa matembezi huko, wakasema ala, unataka kuwa running mate wa Raila? Juzi nikawa kule Central kwa Uhuru, wakasema unataka kuwa running mate wa Uhuru. Nilitaka niwaambie leo, I'm not running to be anyone's running mate, I'm running to be the fourth president of the Republic of Kenya.
We may like comedy, we may appreciate comedians, but be very careful when you vote, because don't elect comedians.
You know, between friendly fire and enemy fire, there is one common denominator, that both of them are fire. And whichever one you use, it will kill. So I want to plead with the Deputy Prime Minister and the Prime Minister, please don't use any fire.
Mimi sipendi kusema siasa ya chuki au siasa ile ya friendly or enemy fire. Jana niliongea kwa kitendawili. Leo gazeti inaandika Raila ameingilia Mudavadi. Mimi kama hamwezi kutambua kutatua tendawili uniulize.
Waziri Mkuu Raila Odinga alijumuika na waombolezaji baada ya kuhudhuria mazishi ya marehemu Joshua Awori, kakake aliyekuwa makamu wa rais Moody Awori huko Funyula.
Made out of it be a mountain of ugali.
Hakukosa la kutaja kuhusu harakati za marehemu Shikuku kama mkereketwa wa demokrasia nchini.
Ati Shikuku ni mtu ambaye hana uoga. Mpaka dakika ya mwisho kule alikuwa analala hapo Texas Cancer Center Hospital. Yeye alikuwa anajua anaenda. Maana yake anakuuliza hiyo hospitali inaitwa nini? Ati Cancer Center. Nasema kwa hivyo usinidanganye, mimi najua. Mimi naenda. Lakini amekuwa na hiyo chungu yote, amevumilia, amekufa kama shujaa.
Raila alikumbuka jinsi safari ya marehemu Shikuku kisiasa ilikumbwa na panda shuka nyingi, akisema kwamba yote hayo Shikuku aliyapitia kwa ajili ya kutetea utawala bora nchini. Ni mazishi yaliyohudhuriwa na watu mashuhuri wanaoelewa siasa za Shikuku tangu jadi, akiwemo mbunge wa zamani wa Kabete Wakili Paul Muite pamoja na katibu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini Francis Atwoli.
Members of Parliament enjoyed national Moi appointed.
Buriani buriani, Mheshimiwa Joseph Martin Shikuku, mwanasiasa mkongwe aliyesifika sana katika jamhuri nzima ya Kenya na hususan eneo hili la magharibi ya Kenya. Ujumbe uliojitokeza katika mazishi yake ni kwamba wangependa siasa zake na sera zake au kauli mbiu yake ya kuwatetea wanyonge ziendelezwe. Frank Otieno, KTN Leo, katika kijiji cha Kiminini, kaunti ya Bungoma.
Na basi kutoka kaunti ya Bungoma tuelekee hadi kaunti ya Nyeri ambapo uhasama baina ya binadamu na wanyamapori sio jambo geni kwenye vyombo vya habari kama inavyoshuhudiwa katika maeneo ya Mlima Kenya na Aberdare ambako wenyeji wanalalamika kila siku kuhusu uvamizi wa wanyama kutoka misitu hii. Na kwa kuwa hivi sasa fidia iliyopo ni 200,000 kwa kifo cha mtu na 50,000 kwa majeruhi, wakazi wa maeneo haya wanataka sheria thabiti kuundwa. Kwa sasa kuna mswada ambao wadau wanausubiri ujadiliwe bungeni na kupitishwa. Huyu hapa mwanahabari wetu Carol Nderi na taarifa ifuatayo.
Susan Wandia anajishughulisha na kumtunza ndama wake wa pekee ambaye amesalia baada ya mama wa ndama huyu kuliwa na chui aliyetoka msitu wa Aberdare wiki jana eneo la Ihururu, Nyeri. Wandia ni mjane na ng'ombe wake aliyeuliwa ndiye aliyekuwa kitega uchumi cha pekee. Sasa anasema yumo taabani. Hapa anaonekana akimpikia uji ndama wake mmoja aliyebakia, kwani hana hata maziwa ya kumpa ndama huyu aliyekuwa akinyonya kabla ya mamake kuvamiwa na chui.
Ng'ombe yangu nilikuta kama imekufa, nikienda kukamua nikakuta kama imekuliwa na mnyama wa msituni.
Hatma ya Bi Wandia ni moja inayowakabili wakazi wanaopakana na msitu wa Aberdare na Mlima Kenya. Kwa Kwani wengi hulazimika kukadiria hasara kila mara baada ya mifugo wao kuvamiwa na wanyamapori kutoka misitu hii.
Na sasa mimi ningetaka nisaidie, kwa maana hiyo ng'ombe ndio ilikuwa yani kitu yangu ya muhimu, sina kitu kingine kwa boma yangu, na mimi ni mama, sina mzee na niko na watoto watatu.
Kwa mujibu wa afisa msimamizi wa hifadhi ya Aberdare Felix Mwangangi,
Kwa wakati huu compensation iko kwa human death, yani binadamu akiuawa ama akiumizwa.
anasema kuwa tatizo lililoko ni ukosefu wa sheria mwafaka zinazoratibu masuala ya fidia kwa wandia na wengine wengi kama yeye.
Wakaniambia nijue vile nitafanya na hizo nyama. Wenye kukuja kuangalia wakasema hawezi fikisha hata shilingi 2,000. Aniambia 1,500.
They should pay us. Yes. Wangetulipa. Ile kitu ambacho haijafanyika, hiyo wildlife bill haijapelekwa, haijapitishwa na parliament, ndio mwananchi aweze kulipwa mifugo yake ambayo imekuliwa na mnyama ya porini.
Na mswada wa wanyamapori unaotarajiwa kujadiliwa bungeni huenda ukawaletea waathiriwa afueni iwapo utapitishwa. Carol Nderi, KTN Leo, katika makao makuu ya hifadhi ya Aberdare.
Naam, tukitafakari hayo ni kwamba mzigo wa gharama kubwa ya matibabu ya matatizo ya figo huenda ukasahaulika hivi karibuni. Afueni hii inatokana na uzinduzi wa ukumbi maalum katika hospitali ya Nairobi West almaarufu Modular Theatre, ambayo itawasaidia walio na matatizo ya figo kupata matibabu yanayojulikana kama dialysis kwa kiasi cha shilingi 500,000 pekee. Mwanahabari wetu Malaki Vila ana mengi zaidi.
Matatizo ya figo ni miongoni mwa magonjwa mengi yanayowatatiza baadhi ya Wakenya hapa nchini, suala ambalo limesababisha kuongezeka kwa umuhimu wa mahitaji ya matibabu ya figo au kipenda dialysis, ambayo ni taratibu ghali mno inayowalemea Wakenya wengi kutoweza kudumu gharama zake. Isitoshe, operesheni chache zinazotekelezwa hapa nchini za figo ni za bei ghali mno, basi kuwabidi wengi kusafiri nchi za nje kupata matibabu. Lakini mwenendo huu huenda ukatupwa katika kaburi la sahau hivi karibuni, kwani Wakenya wataweza kupokea matibabu ya figo hapa nchini kwa bei nafuu. Hii ni kutokana na udhamini wa hisani ya hospitali ya Nairobi West ambayo sasa imezindua ukumbi maalum wa kutekeleza huduma hizi almaarufu Modular Theatre.
The purpose of a theater, of course, is for operative procedures, and during that operation, we must make sure we minimize any infection. The main value for a modular theater is it is a sealed theater, it is air conditioned, the air that circulates within the theater is also filtered, therefore minimizing the risk of infection when we operate.
Jacqueline Wanjuki, mgonjwa katika hospitali hii, amekuwa akipokea matibabu ya matatizo ya figo ijulikanayo kama dialysis kwa muda wa miaka 5 sasa. Matumaini yake ni kutibiwa humu nchini, haswa katika hospitali hii.
I prefer it here because it's a little bit cheaper and my family will get me there. Yeah, and I'll have a lot of support from here. Because opposed to going, we cannot travel all of us.
Kuwepo kwa huduma za afya kwa watu sio tu haja msingi, lakini pia kiini cha kuwepo kwa maendeleo katika nchi yoyote ile. Bila shaka mradi huu unaambatana na malengo ya Ruwaza ya mwaka 2030. Mala Kivila, KTN Leo.
Na basi na kurejesha kwake Lulu Hassan ili aweze kuendelea na taarifa zaidi. Lulu.
Naam, shukran sana mwanahabari Ngugi. Twende kwa taarifa nyingine ambapo naarifiwa uchaguzi wa mashinani wa chama cha URP katika kaunti ya Nakuru umeahirishwa kwa kipindi kisichojulikana. Akitangaza hatua hiyo, afisa wa uchaguzi wa chama hicho Lea Ntimama amesema amechukua hatua hiyo baada ya makundi mawili hasimu kugombana wakati wa uchaguzi wa mwenyekiti wa kaunti. Na mtazamaji, basi tarudia taarifa hiyo katika muda usiokuwa mrefu. Lakini mbali na hayo ni kwamba rais mstaafu Daniel Toroitich Arap Moi ameonya kwamba usalama wa kitaifa huenda ukahatarishwa iwapo mageuzi katika idara ya polisi yataharakishwa. Moi alitoa ushauri kwamba huku uchaguzi mkuu ukikaribia, haitakuwa busara kugeuza kumradhi mfumo na utawala mzima wa idara ya polisi. Moi alikuwa akizungumza baada ya kuandaliwa dhifa ya siku yake ya kuzaliwa na chuo kikuu cha Mount Kenya.
Rais mstaafu Daniel Moi katika sherehe ya siku yake ya kuzaliwa akiwa ametimiza miaka 88 alikuwa na ujumbe kwa serikali hasa kuhusu usalama wa nchi. Ameonya kuwa kuharakisha mabadiliko katika idara ya usalama na hasa idara ya polisi nchini haifai wakati huu ambapo Kenya inaelekea uchaguzi mkuu.
During the run-up to the next general elections, it is not appropriate to change the current structure of the Kenya Police Force.
Kulingana na rais mstaafu, kwa sasa sio mwafaka kufanyia mabadiliko mfumo na utawala wa polisi, ikiwemo kuwepo kwa inspekta mkuu wa polisi kama inavyotakikana na katiba, kwani huenda ikaleta wasiwasi wa baadhi ya maafisa wa polisi kukosa ajira kwa sababu vyeo vyao vitafutiliwa mbali, na hii huenda ikahatarisha usalama wa taifa.
And that is a serious warning. I might have retired, but those issues are there to face Kenyans, and to face me as a retired citizen. Also, I need peace.
Wakati huo huo, rais mstaafu katika hotuba yake ametoa changamoto kwa viongozi wa Afrika Mashariki kuharakisha harakati za kuwepo kwa muungano wa Afrika Mashariki ili kuwezesha vijana kupata kufanya biashara katika mataifa yote ya Afrika Mashariki kiurahisi. Kujumuika na Mzee Moi kusherehekea siku hii yake ya kuzaliwa ilikuwa familia yake na wanafunzi wa chuo kikuu cha Mount Kenya kilichomwandalia dhifa hiyo. Agnes Penda, KTN Leo.
Na mbali na hayo ni kwamba uchaguzi wa mashinani wa chama cha URP katika kaunti ya Nakuru umeahirishwa kwa kipindi kisichojulikana. Akitangaza hatua hiyo, afisa wa uchaguzi wa chama hicho Lea Ntimama amesema kwamba wamechukua hatua hiyo baada ya makundi mawili hasimu kugombana wakati wa uchaguzi wa mwenyekiti wa kaunti hiyo. Chama hicho kinasema kiliamua kutumia mbinu ya makubaliano badala ya kupiga kura katika uchaguzi wake wa kaunti ya Uasin Gishu kwa lengo la kuondoa uhasama ambao hushuhudiwa kila mara kunapokuwa na uchaguzi wa vyama mashinani. Mmoja wa viongozi waliochaguliwa katika kaunti ya Uasin Gishu, Julius Bitok, amesema kwamba uongozi wa chama hicho utahakikisha amani na kuhakikisha matunda ya ugatuzi unawafikia wote. Wajumbe 20 walioteuliwa watawakilisha kaunti hiyo katika uchaguzi wa taifa.
This is the constitution. Now, just purposely for this, unless
As leaders of Uasin Gishu, we shall team up together with all leaders from the grassroots to be able to push an agenda for our people. We believe that URP is the party which believes in development. It has a vision for the people. And as we go to the national level, we believe also that we shall forward and we shall request some of the seats at the national level from among the officials who have been elected for the county today.
Na kwingineko ni kwamba viongozi wa makanisa humu nchini wameelezea kughadhabishwa na ghasia ambazo zimekuwa zikishuhudiwa nchini katika siku za hivi punde. Beatrice Baganga basi ametuandalia taarifa hiyo na nyingine kutoka mkusanyiko wa taarifa kutoka kaunti mbalimbali humu nchini.
Katika mkao na wanahabari, viongozi hao wa makanisa wakiongozwa na Kasisi Kefa Omae wamesema kuwa huenda kuna njama fiche katika mashambulizi ambayo yamekuwa yakishuhudiwa nchini. Kanisa limesema kuwa dini mbalimbali humu nchini zimekuwa zikiishi kwa umoja na katu haziwezi kukubali mtu yoyote kusambaratisha amani ambayo imekuwepo.
These criminals have a strategy, including weakening the police and the security agencies. And if that happens, we are left wondering what next.
Huku hayo yakijiri, mbunge wa Mvita Najib Balala pamoja na waumini wengine wa dini ya Kiislamu wamejumuika na waumini wa kanisa la SDA katika shule ya msingi ya Makupa. Balala ametoa wito kwa serikali kutimiza ahadi yake ya kutoa fidia kwa makanisa yaliyoharibiwa kwenye mashambulizi ambayo yamekuwa yakishuhudiwa humu nchini.
Mombasa hii na pwani hii ni iwe chungu cha makabila yote, iwe chungu ya dini zote, iwe chungu za rangi zote, ndio tutakuwa na nchi ya sawa. Tukianza kugawanywa kikabila, Ama dini ama rangi, hata Mwenyezi Mungu kule juu hawezi kutusamehe.
Kwingineko, mamia ya waathiriwa wa funza katika kijiji cha Karunge, kaunti ya Murang'a, wamefaidika na mradi wa kupanda migomba. Watu hawa wamejumuika katika shughuli ya kuvuna ndizi baada ya mradi huo kuanzishwa mwaka mmoja uliopita. Kulingana na mkurugenzi wa shirika la kukabiliana na funza la Ahadi Trust Kenya, Stanley Kamau, mradi huo utakuwa wa manufaa kwa watu hao, kwani wengi wao wamekuwa wakiishi katika lindi la umaskini. Na hatimaye wanafunzi wa taasisi mbalimbali mjini Kericho wameandaa matembezi ya amani. Gilbert Kimtai ambaye ni mmoja wa wanafunzi walioshiriki matembezi hayo amesema kuwa lengo la matembezi hayo lilikuwa ni kuashiria kuwa hali ya baadaye ya nchi hii inawategemea vijana. Kimtai ametoa wito kwa jamii kuhakikisha uchaguzi mkuu ujao unaandaliwa kwa njia ya amani. Kimtai vilevile ametoa wito kwa vijana kujiepusha kutumiwa na wanasiasa wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu. Beatrice Maganga, KTN Leo Jumamosi.
Naam, kutoka taarifa za mseto wa kaunti, mtazamaji, katika sehemu ya pili ambapo tunaangazia makala maalum, swali litakuwa utoe maoni yako kuhusiana na swala la watoto kutelekezwa na wazazi. Swali litakuwa tu na sio swali, bali tutakupa nafasi ya kutoa maoni yako kuhusu swala la watoto ambao wanatelekezwa ama wanatupwa na wazazi wao. Nambari ni 8040 na bila shaka tutaweza kusoma baadhi ya maoni yenu kabla ya kukamilika kwa taarifa za KTN Leo Jumamosi.
Naam, ni swala ambalo kwa kweli mtazamaji limeonekana kukithiri mno hasa maeneo mengi humu nchini. Ndiposa siku hii kama ya leo, siku ya KTN Leo Jumamosi, tumeamua kukuletea makala haya na vile vile pia kutakuwa na mgeni ambaye
Naam, tunaye mgeni bila shaka namuona kwa mbali, Bi Susan Otoma ambaye ni msimamizi wa Little Angels Network Adoption Society, ambaye bila shaka ataweza kutueleza mengi kuhusiana na swala nzima la kutelekezwa kwa watoto. Usiende mbali.
Njia ya mwongo ni fupi.
Manake ni kuwa uongo huwa una mwisho, hauwezi kudumu. Msemo huu hutumika wakati ambapo mtu mwongo atahadharishwa dhidi ya kuendelea na njia za uongo.
Popote ulipo nchini Kenya na chochote ufanyacho, you can be sure Kenya Power is there.
Delia, I know you take turns in the unit, but I'd like to ask if Rosalba's been in touch. Maybe one of you answered when she called.
No, doctor. Well, Amanda hasn't received any calls from her either.
You see, I still like you. And you should take advantage of my weakness for you. I mean, to negotiate. Because if you don't, who knows what I'll do.
Porfirio, that's enough.
Mireya! Mireya, are you listening? Oh, you always do that to me. What are you thinking of now, huh, girl?
It's none of your business, Ileana. And stop asking me stupid questions.
Kenyans supply the energy. We supply the power.
Naam, swadakta mtazamaji, karibu kwenye sehemu yetu ya pili ya makala maalum. Ama kwa hakika mtazamaji, kuna mengi ambayo hutendeka ndani ya jamii na kuacha maswali mengi yasiyo na majibu. Mojawapo ya masala haya ikiwa ni lile la wazazi kuwatupa watoto wao, japo ni jambo la kusikitisha na kuhuzunisha. Ukweli ni kwamba matukio ya mzazi kumtupa mwanawe yanazidi kushuhudiwa na kuibua swala kuu, itakuwaje kwamba mzazi atamleta mtoto duniani na kisha kumtupa maeneo kujisaidia au kwenye jaa la taka? Itahitajika kwa jamii kuwajibika na kuacha tabia hii ya kutamausha ya kuwatupa watoto ovyo. Mwanahabari wetu basi Carol Nderi alizungumza na wadau wanahusika na masuala ya watoto, na katika makala maalum ya leo anaangazia kwa kina mada hii ya watoto kutupwa.
African dishes in association with Golden Fry.
Fish fingers. Ingredients: half a kilogram fish fillet, 1 cup all-purpose flour, 2 eggs beaten, 3 cloves of garlic crushed, 1.5 cups of breadcrumbs, salt and pepper to taste, Golden Fry oil for frying. Directions: Preheat the Golden Fry oil in a deep frying pan. Cut the fish into finger-shaped pieces. In a mixing bowl, combine the all-purpose flour with salt and pepper. In another mixing bowl, mix the beaten egg and crushed garlic. In a Ziploc bag, pour in the breadcrumbs. Dip the fish fingers in the flour mixture and coat evenly all round. Then into the beaten egg mixture, letting excess egg drip off. Finally, put the fish fingers into the breadcrumbs, lock the bag and shake to evenly coat the fish fingers. Fry the fish fingers in batches in the already hot oil for 2 to 3 minutes or until golden brown. Remove and drain on a paper towel. Serve with lemon halves and tartar sauce.
Golden Fry. Fries more, lasts longer.
Amref Flying Doctors operates a fleet of 14 aircraft, 12 of which are on exclusive lease arrangement. This ensures the most appropriate aircraft is available to fly to the remotest parts of the region.
On board the aircraft in each evacuation mission is a team of highly trained and experienced emergency physicians and ICU flight nurses able to provide pre-hospital and emergency care at the scene. This gives the patient the best possible chance of survival and recovery.
Maisha, our new scheme from Amref Flying Doctors, offers coverage at different levels throughout Eastern Africa, including Ethiopia and South Sudan.
We go where no one else goes. We fly to the most remote areas in Africa to save patients' lives.
Naam, basi tungependa mtuwie radhi kutokana na taarifa ambayo imetayarishwa na Karonderi kutoka kaunti ya Nyeri, ambayo bila shaka imeingia ikiwa na hitilafu kidogo ya mitambo. Bila shaka ni taarifa ambayo tutaweza kuiangazia katika taarifa nyinginezo. Licha ya hayo, mtazamaji, tungali tutaendelea na mahojiano ya leo ambayo yanalenga swala nzima kuhusiana na kutelekezwa kwa watoto. Kwenye studio niko naye Bi Otoma, karibu sana.
Asante.
Bi Otoma ni msimamizi wa shirika la Little Angels Adoption Society. Naam, hatukupata fursa ya kutizama makala ambayo Karo alikuwa ametayarisha kuhusiana na kutelekezwa kwa watoto, lakini kumekuwa na wingi ama ongezeko la kutelekezwa kwa watoto humu nchini. Inazungumza nini kuhusu jamii? Mwelekeo huu unatoa taswira ipi kuhusiana na jamii ambayo tunaishi kwa sasa?
Asante sana Ann. Shida hii ya kutelekezwa kwa watoto inaonyesha kwamba ile tunaita social fabric imeharibika kabisa. Tumezitupilia mbali mila na desturi za Waafrika. Ukikumbuka vizuri, wazazi walikuwa wanachukua muda na watoto wao kuwaelekeza, wasichana walikuwa wanazungumzia na wazazi kuelekezwa kuhusu vile watajilinda kimaisha, lakini more and more hiyo social fabric imevunjika kabisa. Na lawama ya shida hii ni lawama ambayo iko shared kwa jamii nzima. Tuko na wazazi ambao wana share part of this responsibility, watoto wenyewe ambao wanajikuta katika shida hii, wanaume, wanawake, hata kanisa na jamii as a whole tunajikuta katika shida hii, maana tumetupilia mbali mila zetu za Kiafrika, desturi zetu, na tumekubali kwamba shida hii itupate kama society.
Naam, lakini bila shaka ni shida ambayo ipo, lakini wewe kama wanaharakati ama mwanaharakati wa matatizo ya watoto, ni sheria zipi ambazo zipo zinazohusiana na mzazi awe ni mwanamke ama mwanamume kutelekeza mtoto?
Tuko na sheria ya watoto ambayo inaitwa Children Act ambayo ilikuwa gazetted ya mwaka wa 2001. Na katika Children's Act tuko na sheria kuhusu kutelekeza watoto. Ya kwanza ni hatia kutelekeza mtoto katika nchi yetu ya Kenya, na unapopatikana katika shida hii ama hatia hii, Utakuwa na kisheria unafaa kupelekwa kotini na utakuwa charged up to miezi 6 kotini. Pia sheria hii imetupatia rules na procedures ambayo tuna deal nayo tukipata watoto ambao wametelekezwa. Lazima watoto hao wawe reported kwa police station. Polisi lazima wataandika OB number ya mtoto kama huyu, mtoto apelekwe kwa Children's Home kupitia idara ya watoto ya Kenya ya serikali, kisha watapelekwa kotini na koti confirm kabisa kwamba wametelekezwa na wapatiwe committal order ambayo inapeleka kwa Children Home. Kuna miezi 6 ambayo sheria imepitiza, miezi 6 ambayo polisi wanafanya ile inaitwa investigation kujaribu kupata wazazi ambao wametelekeza mtoto. Mzazi asipopatikana baada ya miezi 6, mtoto anakuwa declared free for adoption. Na sasa hapo ndio shirika letu linakujia.
Na tukizungumza kuhusu swala nzima kuhusiana na kuridhiwa upya kwa mtoto na wazazi wengine, ni jambo ambalo limeonekana kuwa limetoka nchi za magharibi, yani Western, na ni jambo ambalo utapata wengi wakisema wao hawawezi kurithi mtoto ambao sio wao ama damu yao. Inakuwa vipi? Ni jambo ambalo limekubalika katika jamii ya Afrika?
Jambo hili la kurithi watoto tunaloliita child adoption bado halijakubalika kabisa katika jamii yetu ya Kiafrika, lakini tumekuja mbali kweli. Watu wengi sasa wanakubali maneno hii. Kwa miaka zilizopita tumeona more and more people wanakuja kuadopt watoto. Last year Wakenya pekee ambao walikuja kuadopt walikuwa about 200 Kenyans ambao walikuja kuadopt, na kweli tunaona inabadilika pole pole. Tutaendelea na education na sensitization ili tupate watu wengi ambao wanakuja kuadopt hao watoto.
Na mtazamaji, swali letu la leo ni utoe, ama sio swali bali ni utoe maoni yako kuhusu swala la watoto kutelekezwa au kutupwa na wazazi wao. Mtazamaji, una fursa ya kutoa maoni yako kuhusu swala la watoto kutelekezwa au kutupwa na wazazi wao. Kumbuka nambari ni 8040, ambapo basi utaweza kutoa mchango wako au maoni yako kuhusiana na mada ya leo ambayo ni mahojiano ya KTN Leo Jumamosi. Nambari ni 8040. Na tukiendelea nawe Bi Otuoma, utawapa mawaidha gani hususan akina mama ambao wanajipata katika hali ngumu? Pengine sababu yake kubwa ni kwamba ana umaskini, sababu yake kubwa ni kwamba hana bwana, sababu yake kubwa ni kwamba huyu mtoto ni bahati mbaya, sikutaka mtoto katika wakati huu, na yuko tayari kumtupa mtoto. Mtazamaji anayetutizama yuko katika hali hii ile. Wewe una uzoefu wa wanaharakati wa watoto, utatoa wasfa gani ama utatoa mawaidha gani?
Mawaidha yangu ya kwanza ni kusema kwamba watoto ni zawadi kutoka kwa Mungu, na ni kweli vile Anna anavyosema, kuna mama wengi wanajikuta kwa dhuluma ama kwa shida, wamepata watoto, na inaweza kuwa shida ya HIV, ugonjwa wa ukimwi, inaweza kuwa shida ya umaskini. Mawaidha ninaweza kutoa kwa mama kama hawa, ya kwanza ni kwamba kisheria kuna njia halali ambayo tunaweza kufuata ili tupeane watoto hawa kwa njia ambayo ni dignified, ili wewe kama mama unajua kwamba mtoto wako amepeanwa kwa njia mzuri, ako safe na atapata mzazi mwingine ambaye anaweza kumwangalia. Ukitaka kufanya hivyo, unaweza kwenda kwa any adoption society hapa Kenya. Tuna adoption society 4 na ambazo ziko register. Ukienda kwa idara ya watoto utaambiwa kuna Little Angels, kuna Kenya Children Home, kuna Child Welfare Society na kuna Kenyan to Kenyan Peace Initiative. Unaweza kwenda kutembelea kituo chochote cha adoption ili ufanyiwe counseling na upelekwe through the process ambayo unaweza kupatiana mtoto wako kwa njia ambayo ni halali, njia ambayo inaensure kwamba mtoto anapata care mzuri na baadaye anaweza pata wazazi wengine ambao watamwangalia.
Na kulingana na vile unazungumza ni kana kwamba sijui kama kuna sheria humu nchini ambayo bila shaka ikiwa kuna mama ambaye ni mjamzito ama ana mtoto na amechoshwa na ule mtoto, kuna sheria yoyote ambayo ipo ya kwamba huyu mama anaweza kumwasilisha mtoto kwa vituo kama ambavyo kama kituo chako cha Little Angels ama vituo vingine ambavyo ni makao ya watoto? Kuna nafasi kama hiyo ili basi tusiweze kupata watoto wametupwa kwenye mitaro ama watoto wametupwa kwenye jaa ya taka na kadhalika?
Kweli kuna sheria ile ambayo nilizungumzia ya kwanza ya Children Act 2001 ina sheria kuhusu mama ambaye anataka kupatiana mtoto na ni halali, iko katika sheria. Utajeshilisha katika one of the adoption societies nilizozungumzia hapo awali. Kuna ile inaitwa counseling ambayo lazima mama aende through kuconfirm kwamba Kwa kweli hawezi kumwangalia mtoto. Tunajaribu pia kuzungumza na wengine kwenye jamii, wazazi wa watoto, nyanya za watoto na wengine katika hiyo familia, kuona kama mtoto anaweza pata kusaidika katika familia. Tena kisheria, unapo sign ile inaitwa consent, ile karatasi ambayo una sign kusema kwamba nataka kupeana mtoto wangu, una wiki 6 baada ya siku ambayo umesign ili ufikirie tena kabla hujafanya uamuzi wako wa mwisho. Kwa hivyo kweli kuna sheria, na ukiwa hapo na uko na shida kama hii, tafadhali usitupe mtoto, tembelea kituo cha watoto ama adoption agency ama idara ya watoto, na utaelekezwa kwa adoption society ambapo utapata counseling na uonyeshe kweli njia halali ambayo unaweza peana mtoto wako.
Na bila shaka ni mwelekeo mzuri ambao Bi Otuoma umeweza kututolea hii leo, kwa sababu nafikiri sio wengi hususan wanawake ambao wanaelewa kwamba kuna nafasi ambayo unaweza kumpatia yule mtoto ambaye ni kiumbe cha Mola nafasi ya kuweza kulelewa katika mazingira mazuri kuliko mama kwenda kumtupa. Lakini pia kuna swala la kwamba katika karne hii ambayo bila shaka tuna maendeleo kama ya teknolojia ya mawasiliano, kwa nini tuwe na wingi wa kina mama, sana sana ni kina mama kwa sababu kina baba ama ndugu zetu wengi huwa tayari wametoroka. Ni kwa nini kuwe na ongezeko la watoto kutelekezwa katika jamii?
Ya kwanza nitasema ni shida ya ignorance, kwamba watu wengi hawajui kwamba kuna sheria, watu wengi hawajui kwamba kuna njia halali ambayo wanaweza kutumia kupeana watoto. Kwa hivyo hiyo ni changamoto kwetu na serikali kuendelea kueleza habari hii ili watu wajue kwamba kuna options ambazo ni halali. Shida ya pili ni shida ya ugonjwa wa HIV na AIDS ambayo umetokea, na shida ya ugonjwa wa ukimwi umeleta burden kubwa kwa jamii na wazazi wanajikuta katika shida hii. Pia kuna shida ya umaskini ambayo umetukumba kama jamii kabisa, na unfortunately watoto wengi wanajikuta ambao wametupwa, wamekuwa abandoned ama kutelekezwa kwa sababu ya shida ya umaskini. Single motherhood, wazazi ambao wanaangalia watoto kivyao, wengine ni wazazi wanaume, wazazi wanawake. Saa zingine wanapata changamoto na wanashindwa, maana hawana resource centers ama counseling centers za kupata mawaidha, wanakuta wame abandon watoto wao.
Naam, shukran sana Bi Otuoma kwa kutueleza mengi, na naamini kwamba watazamaji wetu wameweza kunufaika na mdahalo wa leo ambao ni kuhusiana na kutelekezwa kwa watoto. Mtazamaji, fursa yako kwa hivi sasa kuweza kutuma maoni yako kuhusiana na tabia ya wazazi ama baadhi ya wazazi kuwatelekeza ama kuwatupa watoto wao. Nambari ni 8040, na kisha basi tutaweza kukupa maoni yako kabla ya kukamilika. Mmoja hapa nikiona ikiwa kali sana yasema wanaume wamekuwa very irresponsible, wanaachia wanawake mzigo wa kulea, wanatakiwa wachukuliwe hatua kali kwa sababu wanachangia sana swala hili. Mtazamaji, taarifa yake Karonderi kuhusiana na swala nzima za kutelekezwa kwa watoto naambiwa kwamba imefika kwenye studio, na hebu sasa tuweze kuungana na mwanahabari Karonderi.
Think about the generations and to say we want to make it a better place for our children and our children's children so that they know it's a better world for them.
Kuna moja ya karibu wiki kama 3 ama 4, mtoto alitupwa kwa choo ambayo haitumiwi, ilikuwa haitumiki.
Kuna mtoto mmoja tulipata katika alipatikana katika one of the forest akiwa amekatwa shingo.
Iko wengine wanatupwa hivyo, wanakosa kuonekana, na hapo hapo inaishia hapo, pengine iko hawa nini hawa umbwa wanarandaranda, unakuta tena pengine amekuliwa na umbwa.
Ni hatma inayoangukia watoto wasio na hatia baada ya wazazi wao kukata kauli kuwa hawawataki wanao. La kusikitisha likiwa kuwa mzazi aliyemleta mwanawe duniani atakuwa ndiye kumfanya mtoto huyo kukabiliwa na machungu na mahangaiko ya ulimwengu badala ya kumkinga dhidi ya makali kama ambavyo mzazi anastahili kuwa kwa mwanawe.
Ripoti za watoto kuachwa hospitalini na wazazi kutoroka sio geni. Katika ziara yetu kwenye hospitali ya mkoa wa Kati ya Nyeri PGH, tunampata mtoto huyu kwa jina Joseph. Mtoto Joseph hapa ana umri wa siku 35 peke yake, na hadi sasa mamake hajulikani aliko. Ni tatizo ambalo linaonekana kujikita kwenye jamii ambapo wazazi wanawaacha watoto wao, na basi wengi kuuliza suluhu liko wapi kwenye tatizo hili? Daktari mhusika Dr. Francis Kanyingi anatueleza kuwa mamake Joseph alitoroka pindi baada ya kujifungua malaika huyu. Ana umri wa siku 35 peke yake, asijue hatma inayomkodolea macho kuwa mamake mzazi alimtoroka baada ya kuamua hamtaki. Mtoto Joseph ni mzima wa afya, tunaarifiwa, wauguzi na madaktari wakionekana kumtunza hadi pale atakapofikisha umri wa kumwezesha kuhamishwa kwenye nyumba yoyote ya watoto.
Wakati wa lunch kuna visiting hours. Saa 8 wakati wa visitors walienda kwenda kuangalia, kuna mtoto lakini mama hayuko, ametoweka, na mpaka sasa hatujui alienda wapi.
Dr. Kanyingi ambaye amekuwa kwenye hospitali hii kwa miaka 20 anasema kumbukumbu alizonazo za watoto waliotupwa ni nyingi.
Kuna moja karibu wiki kama 3 ama 4, mtoto alitupwa kwa choo ambayo haitumiwi, ilikuwa haitumiki. Akapatikana baada ya siku 2, bado alikuwa hai, lakini alikuwa amevunjika mkono, amevunjika mguu. Huyo mtoto ingawa tulijaribu sana, hakukaa hata nafikiri kama masaa 2 akafariki. Na huyo ni mtoto ambao pengine kama watu wangegundua mapema tungemuokoa.
Hivi karibuni akilazimika kumhudumia mtoto aliyekuwa ametupwa kwenye choo. Kutana na Gabriel Ndiritu ambaye ni msimamizi wa makao ya watoto ya New Life mjini Nyeri. Ndiritu hupokea watoto waliotupwa na wazazi wao, wengi wakiwa ni wale waliookotwa barabarani, chooni, kwenye takataka na maeneo mengine ya kusikitisha. Tangu kuanzishwa kwa makao haya mwaka 2006, watoto 124 waliotupwa na wazazi wao wamepitia mikononi mwake.
Na mtoto mmoja tulipata katika alipatikana katika one of the forest akiwa amekatwa shingo, lakini haikuwa imeenda through the air pipe. Alafu akapelekwa hospitali, kwenda hospitali akakaa ile kidonda ikaweza kupona. Alafu tukamshukua.
Kama huyu hapa ninaambiwa anaitwa George Saitoti kwa heshima ya aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani marehemu Profesa George Saitoti. George mdogo hapa alipatikana siku moja na haswa saa moja tu wakati mkasa wa ndege uliposhuhudiwa. Gabriel Ndiritu anakiri kuwa hughadhabishwa na matukio haya ya watoto kutupwa.
Wazazi hawako responsible, ile utu imetoka ndani ya binadamu.
Kesi nyingi za aina hii hufika kwenye vituo vya polisi. OCPD wa Nyeri Kirunyali Mbitu anaonya kuwa ni hatia ya kisheria kwa mzazi kumtelekeza mwanawe.
Mwenye kutupa mtoto akishapatikana hapo, kwa sababu ni hatia, anachukuliwa hatia kulingana na sheria,
Lakini anaongeza kuwa wanajaribu ikiwezekana kumfanya mama awajibike hata akiwa adhabuni.
atafungwa ile kifungo, atakuwa bado anaangalia maslahi ya huyu mtoto, kwa sababu pia naye kuwatenganisha, hata ingawa makosa yamefanyika, pia naye hatakuwa tunafanya ile inatakikana ama ile utu.
Ni matukio yanayostaajabisha, sababu ya watoto kutupwa zikiwa nyingi. Ile kuu ikiwa ni kwa wasichana wadogo waliopata mimba za mapema kuwakataa wanao.
Kitu tunafikiria kama polisi sasa, na ile inasababisha huyu mzazi kutupa huyu mtoto ni kwamba amepata huyu mtoto bila mpangilio, amedanganywa vile vile.
Kuna wengine wako na HIV infection, wanawacha mtoto akijua mtoto pengine pia ako na ugonjwa wa virusi vya HIV.
Ushauri unaotolewa.
Mzazi, mtu akiwa na shida na ako na mimba, afadhali aongee na kansela kwanza kabla hajafikiria kutupa mtoto.
Achukue maisha vile yako, na alafu na maisha iendelee, atunze hii mtoto Atakuja kumtunza baadaye.
Kuna watu wengi ambao wanataka watoto, wanataka kuwa, Mungu hakubariki na ile uwezo wa kubeba mimba. So kama kuna watu kama hao maybe hawangetaka kuweka watoto, mimi ningeweza kuwahimiza waende kwa adoption society ama wakuje mahali kama hapa.
Wenye uwezo pia wanahimizwa kuwachukua watoto kama hawa na kuwapa mapenzi ya mzazi.
Kuadopt ni free. Hakuna kitu wakati unakuja kuchukua huyu mtoto, hakuna kitu unalipa hapa. Okay? Lakini kuna pesa utalipa kwa adoption society ambayo ni ya kuprocess hiyo kazi, sababu ni lazima kama wako Nairobi ama wako kwenye kokote kwenye unaishi, ni lazima wakuje wafanye home visit, wakuje waone kwenye wewe mwenyewe unataka kupeleka ule mtoto. So ni lazima ulipe kiasi fulani ya pesa ndio waweze, na sio pesa mingi, sio pesa mingi ati ile mtu anaweza akaogopa. It's around 10,000.
Ni vyema kwa jamii kuwajibika na kusitisha kuwepo kwa visa vya watoto kutupwa. Watoto ni viumbe vya Mungu, malaika. Na basi ushauri ambao unatolewa kwako mzazi ni kuwa iwapo huenda ukajipata katika hali huku umetarajia kama vile mimba, badala ya kuwatupa watoto kama hawa, itakuwa ni vyema ufike kwenye wadau ambao huenda kukusaidia katika malezi au kukupa ushauri. Carol Nderi, KTN Leo, makala maalum, kaunti ya Nyeri.
Everything is perfect, except my hair. It breaks. It can't grow.
Don't stress. You can reduce breakage.
With new Dark and Lovely Anti-Breakage Oil Moisturizer.
My hair was bad news. Now with 10 times less breakage.
Wow, 10!
My hair fights back and strong means sleek, beautiful hair. Try it. Your comb won't lie.
Look who's back! And look who's got great hair. Now wigs are just for fun.
New Anti-Breakage Oil Moisturizer.
We are Dark and Lovely.
32 million shillings worth of cash and other Olympic branded prizes to be won with Coca-Cola Chota Chapa. Buy 300 or 500 ml glass bottle Coke, Fanta, Sprite, Stoney or Krest Bitter Lemon and look under the crown for your prize. For cash prize, SMS the unique code under the crown to 5054. Hurry, there's 32 million shillings in cash to be won with Coca-Cola Chota Chapa. See press and posters for details. Terms and conditions apply. Coca-Cola, worldwide partner of the 2012 London Olympic Games.
From the city to the highway, from the off-road to the open road.
The Nissan Hardbody Double Cab, also known as a Toti, is a one-ton pickup that has stood tall amongst its peers for sheer strength and outright durability. The Atoti can run for thousands of kilometers even on the toughest terrain with affordable maintenance bills. With its 2.5-liter common rail turbo engine, the Atoti is African-built and tough vehicle.
Nani kama Nissan.
The fastest 3G internet just got faster. You can now buy internet bundles directly online for your tablet, phone or modem through safaricom.com/bundles from Safaricom.
Na mpenzi mtazamaji, karibu kwenye taarifa za spoti. Bingwa mara mbili wa mashindano ya walemavu katika mita 1500 Abraham Tarbei amefuzu kwa fainali ya mbio hizo siku ya Jumapili baada ya kushinda mchujo wa pili. Wakenya zaidi watakuwa uwanjani hapo kesho kwenye mashindano mbalimbali.
Wakenya wawili walifuzu kwa fainali katika kitengo chao, huku mmoja akikosa kufika katika raundi ya pili ya mchujo katika siku ya pili kule Uingereza katika mashindano yanayoendelea Olimpiki kwa walemavu.
In the first heat of two in the T46 1500 meters. And Tess
Mwanariadha Jonah Chesum Kipkemoi wa Kenya alimaliza katika nafasi ya pili na kufuzu.